Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 23 siku ya Jumamosi, tutaangazia habari kubwa za kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi lenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema polisi na utata wa msanii wa Injili kutekwa. Polisi na utata wa msanii wa Injili kutekwa. Hiyo ni habari ukurasa wa mbele kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini Polepole awaibua NIDA na NEKI. Polepole awaibua NIDA na INEKI ni kuhusu madai yake kwamba mifumo ya uchaguzi, vitambulisho vya taifa imeungana na chama tawala. Ni kuhusu madai yake kwamba mifumo ya uchaguzi, vitambulisho vya taifa imeungana na chama tawala. Lakini korti yaitupa kesi ya Malisa dhidi ya CCM. Korti yaitupa kesi ya Malisa dhidi ya CCM. Wadau wataka nishati safi iendane na ubora wa vifaa. Wadau wataka nishati safi iendane na ubora wa vifaa. Lakini TPSF yaiuma sikio TRA mbinu za kuongeza mapato. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie ndani ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo, lenye inaanza na habari inayosema mbivu mbichi ndani ya CCM, aliyeponya kuacha ubunge kujulikana kesi kupinga uteuzi wa Samia, yapigwa teke vyama visivyo na ruzuku vyalia ukata. Hiyo ni habari inasema mbivu mbichi CCM, waliopenya kuacha ubunge kujulikana kesi kupinga uteuzi wa Samia yapigwa teke vyama visivyo na ruzuku vyalia ukata. Lakini CWT yadai wastaafu ni chanzo cha mgogoro. CWT yadai wastaafu ni chanzo cha mgogoro. Lakini TRA na sekta binafsi za jadili mbinu kuongeza makusanyo ya kodi. Lakini mwalimu asema akishinda uraisi atamsalimia Lissu. Mwalimu asema akishinda uraisi atamsalimia Lissu. Lakini msajili awaita ACT Wazalendo Mona Lisa kuhusu sakata la Mpina. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe ukurasa wa mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge linaandika serikali yaeleza hakuna mtoto aliyeacha shule na kubaki nyumbani. Lakini mahakama yatupa kesi ya kupinga uteuzi wa Rais Samia Suluhu Hassan CCM. Lakini Dr. Biteko alipa kongole ya REA, azitaka taasisi zingine kuigia. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Wamachinga kwenye kurasa za mbele. Lakini gazeti lako la Dira inaandika taasisi zatakiwa kuiga mfano wa REA. Taasisi zatakiwa kuiga mfano za REA. Lakini Dr. Biteko aipongeza na kukamilisha mradi wa kufikisha umeme vijiji vyote 12318 na sasa ni zamu ya vitongoji. Lakini Rais Samia amjulia hali naibu katibu mkuu mstaafu wa CCM Zanzibar. Na Dr. Nchimbi afanya mazungumzo ya wenye viti makatibu UWT, huku Ridhiwani azindua miongozo na mifumo ya kielektroniki. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Dira ukurasa wa mbele. Na gazeti lako Raia Mzalendo asubuhi ya leo linaandika Dr. Biteko aimwagia sifa REA, ataka taasisi zingine ziige. Na Nchimbi kusimama leo CCM ikimwaga mkeka wa wateule, wapambe wagombea na roho juu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa mbele. Na gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, linaandika Dr. Biteko awataka watumishi kuwa mfano nishati safi ya kupikia. Na Mona Lisa azidi kupigilia msumari Mpina kugombea urais ACT Wazalendo. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa, ukurasa wa mbele. TARURA kuendelea kuondoa vikwazo vya miundombinu. TARURA kuendelea kuondoa vikwazo vya miundombinu. Gazeti lako la Zanzibar Leo asubuhi ya leo linaandika Zanzibar Australia kushirikiana sekta ya utalii. Zanzibar na Australia kushirikiana sekta ya utalii. Profesa Kabudi awataka waandishi wa habari kuwa wazalendo. Profesa Kabudi awataka waandishi wa habari kuwa wazalendo.
Na waziri aigiza bodi kufuata sheria na miongozo. Rais wa zamani wa Sri Lanka akamatwa. Hii ni habari ya kimataifa inasema rais wa zamani wa Sri Lanka akamatwa. Tukiachana sasa na gazeti lako la Zanzibar Leo, tuangazie gazeti lako la Uhuru linaandika Dr. Malisa akwa kisiki mahakamani. Dr. Malisa akwa kisiki mahakamani. Majaliwa atoa neno kukabili changamoto ya ajira barani Afrika. Na hakuna mpinzani wa Rais Samia, huyu ni Mongela asema hakuna mpinzani wa Rais Samia. Na TASAC WMU kuimarisha sekta ya usafiri majini. Jiko la mkaa chanzo cha vifo vya watoto watatu. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Habari inaendelea ukurasa wa 5. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia sasa kwenye gazeti lako la Mwanahalisi linaandika Mpina kuangulia. Gazeti lako la Mwanahalisi bado liko sokoni. Ni Mpina kuangulia, kesi ya Lissu pasua kichwa. Lakini gazeti lako la Fahari ya Zanzibar linaandika Rais Dr. Samia kuongoza vikao vya uteuzi, na msajili awataka wanasiasa kuepuka kampeni za matusi. Tukiachana gazeti lako la Fahari ya Zanzibar, tuangazie gazeti lako Raia Mwema lenye linaandika Dr. Nchimbi ang'atuka na lenye bado liko sokoni. Lakini gazeti lako la Mwangaza ni rais wa mioyo ya watu wote. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa mioyo ya watu wote. Na gazeti lako la Jamhuri ukurasa wa mbele inaandika matumbo joto. Matumbo joto. Lakini ahadi ya Lukuki, Lukuki mgombea urais, ahadi Lukuki wagombea urais. Lakini trilioni za Barrick Twiga zanufaisha wazawa. Hilo ni gazeti lako la Jamhuri ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Gazeti lako la Jamvi la Habari lenye inatuandikia habari kubwa inayosema Dr. Nchimbi ateta na wenye viti na makatibu wa UWT na CCM wilaya na mikoa. Dr. Nchimbi ateta na wenye viti wa makatibu wa UWT CCM wilaya na mikoa. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Huku kuna habari inasema Mchengerwa awaasa watumishi wa afya kuhudumia wananchi kwa upendo. Huyo ni Mchengerwa awaasa watumishi wa afya kuhudumia wananchi kwa upendo. Hii ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye asubuhi ya leo ukurasa wa 2 linaandika serikali ya waonya wanaoleta taharuki, Bashungwa awatoa hofu wananchi kuhusu uchaguzi, lakini awataka kuwa huru kushiriki, amani italindwa. Lakini aliyepinga uteuzi wa CCM abwagwa mahakamani. Msajili kuamua leo sakata la uraisi la Mpina. Na mkurugenzi Kigoma jela miaka 22 kwa ufisadi. Mkurugenzi Kigoma jela miaka 22 kwa ufisadi. Wagombea ubunge uwakilishi CCM hadharani leo. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa mbele, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana sasa na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza kuliangazia gazeti lako la Jamvi la Habari kwenye michezo linaandika Tanzania Kenya za fungasha virago. Tanzania Kenya za fungasha virago. Lakini mastaa Yanga waanza kukiona cha moto kwa Folz. Mastaa Yanga waanza kukiona cha moto kwa Folz. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Jamvi la Habari, gazeti lako la Mwana Habari kwenye michezo linatuhabarisha Stars haikuwa bahati yao. Stars haikuwa bahati yao, lakini Aucho kurudi Yanga kwa mlango wa nyuma. Aucho kurudi Yanga kwa mlango wa nyuma. Na Madagascar yaiondoa Kenya chani kwa penalti za 4-3. Na Simba yamrejesha kipa Ali Salim. Simba yamrejesha kipa Ali Salim. Na tukiachana gazeti lako la Mwanahabari lenyewe kwenye michezo, tuangazie sasa ndani ya gazeti lako la Wamachinga na yenyewe kwenye michezo asubuhi ya leo linaandika Aucho Yanga bado haijaisha. Aucho Yanga bado haijaisha. Na Stars yafa kiume kwa Mkapa. Stars yafa kiume kwa Mkapa. Inonga Baka kumrithi Asinki Singida Black Stars. Lakini Zahera Namungo wamesajili vizuri. Huyo ni Zahera asema Namungo wamesajili vizuri. Lakini Kichuya ajipanga kufanya makubwa ligi kuu. Kichuya apanga kufanya makubwa ligi kuu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Habari Leo kwenye michezo linaandika tunahuzunika pamoja, Simba yatambulisha rasmi Maema. Simba yamtambulisha rasmi Maema. Lakini wanyama wakubali mashindano ya Chani. Wanyama hayakubali mashindano ya Chani. Lakini kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani lenye asubuhi ya leo lina habari inayosema vita tano ngumu Yanga. Vita tano ngumu Yanga. Master pressure tupu, kocha afunguka kambini. Kocha afunguka kambini. Maema awa ngoma nzito. Maema na awa ngoma nzito. Taifa Stars haina deni. Taifa Stars haina deni. Hiyo ni habari inatuandikia kwenye gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo. Lakini habari kubwa ni vita tano ngumu Yanga. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, na ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.